Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Mbunge Ukerewe Joseph Michael Mkundi.
Swali namba 463, watumishi walio maeneo ya pembezoni mwa nchi ikiwemo wilaya ya Ukerewe wanafanya kazi katika mazingira magumu, mfano walimu na watumishi wa afya. Je, serikali ina mpango gani wa kutoa posho ya mazingira magumu kwa watumishi hao? Swali hilo linajibiwa na Waziri Angellah Kairuki.
Jibu swali la Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi, mbunge wa jimbo la Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba watumishi walio katika halmashauri zilizoko katika maeneo pembezoni ikiwemo wilaya ya Ukerewe hufanya kazi katika mazingira magumu na upungufu mkubwa wa watumishi. Mheshimiwa Spika, mwaka 2010 serikali ilipitisha sera ya malipo ya mishahara na motisha katika watumishi wa umma ambayo miongoni mwa malengo yake mahususi ni kuwavutia, kuwapa motisha na kuwabakiza watumishi katika utumishi wa umma. Lengo ni kupunguza tatizo la uhaba wa watumishi katika halmashauri za wilaya. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza sera hii mwaka 2012-13 halmashauri 33 za wilaya ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ziliwezeshwa kuandaa miongozo ya kutoa motisha kwa watumishi wake. Kutokana na zoezi hilo, halmashauri 29 ziliandaa na kuwasilisha katika ofisi yangu miongozo iliyobainisha aina za motisha zinazohitajika kwa ajili ya watumishi wake. Utekelezaji wa miongozo hiyo kwa halmashauri zote 29 ulikadiriwa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 331.087 kwa mwaka, ambapo kati ya hizo kiasi cha shilingi bilioni 314.372 kilihitajika kwa ajili ya miradi ya maendeleo na kiasi cha shilingi bilioni 16.716 kilihitajika kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Na utekelezaji wa miongozo hii ulitarajiwa kuanza katika mwaka wa fedha wa 2013-14. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa miongozo hii haujaanza kutokana na ufinyu wa bajeti ya serikali.
Mheshimiwa Michael Mkundi, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa fursa ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa serikali inakiri kwamba Ukerewe ni moja kati ya maeneo ambayo watumishi wake wanafanya kazi katika mazingira magumu, na kwa kuwa huduma za elimu na afya visiwani Ukerewe, hususan kwenye visiwa vya Ilugwa, Ukara, Bwiro na kwingineko, zinaathirika sana na changamoto zinazowakabili watumishi kwenye maeneo haya. Sasa serikali iko tayari kutoa fedha na kuwezesha sera hii ya malipo ya mishahara na motisha katika utumishi wa umma kuanza kutekelezwa ili kuokoa maisha na mazingira ya wakazi wa visiwa hivi. Lakini swali la pili, mwanzoni mwa mwaka huu serikali ilisambaza walimu kwenye halmashauri zetu, hasa walimu wa sayansi. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa walimu hawa kuishi katika mazingira magumu sana kwa sababu ya kutolipwa stahiki zao. Je, nini kauli ya serikali juu ya tatizo hili? Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa Kairuki.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mkundi, mbunge wa jimbo la Ukerewe kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli ukiangalia si tu kwamba wananchi wa Ukerewe wanaathirika kutokana na ukosefu wa huduma za elimu na afya, lakini hata watumishi wenyewe walio katika mazingira magumu pia huduma ya elimu katika eneo ile na afya inapokuwa si nzuri inawafanya pia na wenyewe wasivutiwe kufanya kazi katika maeneo hayo. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tumeona changamoto hii, pamoja na kwamba kwa ujumla wake mwongozo huu haujaanza kutekelezwa, lakini kupitia bajeti ya serikali na kupitia bajeti za halmashauri ambazo zimepitishwa wameshaanza kutekeleza maeneo mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu pamoja na afya. Niseme tu kwamba tutaendelea kulifanyia kazi kama serikali kutoa msisitizo ili kuhakikisha kwamba maeneo haya yanayokabiliwa na changamoto hizi basi yanaweza kutengewa fedha za bajeti za kutosha ili kuweza kutekeleza sera hii. Mheshimiwa Spika, kuelekea swali lake la pili kuhusiana na walimu wa sayansi na hesabu waliopangiwa vituo mwaka huu kwamba hawajalipwa stahiki zao.
Kwa kweli ni jambo ambalo limetusikitisha sana, na hasa ukizingatia katika halmashauri moja unakuta mtu amepangiwa walimu tu 12. Inakuwaje halmashauri inashindwa kuwahudumia kwa watumishi wake wapya waliopangiwa katika kituo kwa mara ya kwanza? Niseme kupitia hadhara hii, natoa tamko au natoa agizo kwa halmashauri zote zilizopokea walimu wapya wa sayansi na hesabu, lakini pia zilizopokea wataalamu wa maabara za sayansi, zihakikishe ndani ya siku 7 zimewalipa watumishi hao stahiki zao zote.
Nimekuwa na Mheshimiwa Martha Mlata, swali la nyongeza. Mheshimiwa Martha Umbulla. Mheshimiwa Martha Umbulla, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hamasa kubwa kwa vijana waajiriwa katika shule zetu hasa za maeneo ya pembezoni pamoja na vituo vya afya na zahanati ni kule kuwepo kwa mitandao ya simu na umeme wa uhakika, kwa kuwa vijana wetu kwa kweli wanapenda kutumia simu za mikononi katika mitandao hiyo kwa uhakika. Na kwa kuwa maeneo yetu ya vijijini hasa katika mkoa wetu wa Manyara na kwingineko maeneo ya pembezoni, huduma hiyo ya umeme na mitandao ya simu haipo. Je, serikali hasa Wizara ya Utumishi ina mikakati gani mahususi kuwa na mawasiliano ya karibu kuhakikisha kwamba katika maeneo ya pembezoni katika shule hasa za sekondari na vituo vya afya kuna kuwepo na umeme ili kutia hamasa ya waajiriwa waendelee kuishi maeneo hayo?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa Martha Umbulla, mbunge wa viti maalum Manyara, kwanza kwa swali zuri. Na nipende tu kusema kwa utafiti uliofanywa na bodi yetu ya mishahara katika utumishi wa umma mwaka 2014-2015, moja ya changamoto ambazo zilibainika kwanza katika mazingira haya magumu inategemeana na sekta kwa sekta, maeneo mengine jiografia, hali ya miundombinu, huduma za kijamii zilizopo, lakini pia nafurahi kwamba ametaja swala zima la mitandao ya simu pamoja na umeme. Nipende kumhakikishia tu kwamba kupitia ripoti ya utafiti tulitoa maelekezo kwa mamlaka za serikali za mitaa, lakini pia tumewasilisha katika wizara husika ikiwemo nishati na nyinginezo kuhakikisha kwamba wanapopanga mipango yao maendeleo basi wanatoa vipaumbele katika maeneo haya yenye mazingira magumu.
Tunaendelea waheshimiwa, lakini wakati tunaendelea, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Jafo, hawa walimu wa sayansi ambao walipangiwa kwenye halmashauri mbalimbali wamekuwa wakipangiwa huko kwa kupangwa moja kwa moja kutoka TAMISEMI. Nafikiri jambo hili mliangalie, lina matatizo makubwa sana. Ni vizuri halmashauri zenyewe zikaangalia maeneo ambayo wana uhaba mkubwa zaidi wa walimu wakaweza kuallocate. Shule kadhaa hazina walimu kabisa, ukiuliza kwa nini, unaambiwa wanakuja wameshakuwa allocated kwenda kwenye shule ambazo tayari zina walimu. Kwa hiyo tatizo linaendelea kuwa kubwa.